Katika maelezo yake, Dr. Shein amemweleza Kamishna Jenerali Makakala kuwa idara ya uhamiaji Tanzania ni idara kongwe ambayo imeweza kupata mafanikio makubwa kutokana na uzoefu mkubwa uliopo kwenye idara hiyo, hivyo suala la mafunzo linahitajika ili idara hiyo iendelee kufanya kazi kwa wakati uliopo. Aidha, Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo kuwa licha ya mafanikio yaliyopo, pia zipo changamoto ambazo kwa mashirikiano ya pamoja zinaweza kutatuliwa, huku akipongeza juhudi za idara hiyo za kujenga ofisi ya makao yake makuu kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein ameongeza kuwa ipo haja kwa idara hiyo kuwaandaa wafanyakazi wake kwa kuwapatia mafunzo yanayoendana na kazi zao, kwani kazi hiyo inahitaji mafunzo ya utaalamu unaoenda sambamba na kazi hiyo, hasa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia duniani, ambapo idara hiyo inapaswa kwenda sambamba na hali hiyo. Amesisitiza umuhimu wa kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyakazi ili waendelee kuwa na ari ya kufanya kazi zao kwa ustadi na kuweza kupata mafanikio zaidi, na ikizingatiwa kuwa sayansi na teknolojia imezidi kukua duniani. Pamoja na hayo, Dr. Shein amemweleza mkuu huyo wa uhamiaji kuwa kuna umuhimu wa kuendeleza mashirikiano na vikosi vingine vya ulinzi na usalama hapa nchini ili idara hiyo iweze kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameendelea kutoa pongezi kwa idara hiyo kwa kuendelea kufanya kazi vizuri na kwa mashirikiano kati ya wafanyakazi na viongozi wakuu wa idara hiyo waliopo Zanzibar na wale waliopo Tanzania bara. Naye Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania, Dr. Anna Peter Makakala ametoa shukurani kwa Dr. Shein kwa kuendelea kuiunga mkono idara hiyo na kumweleza kuwa licha ya kazi zake inazofanya idara hiyo ya uhamiaji, pia ina kazi ya kukusanya mapato. Kamishna Makakala ameeleza kuwa azma ya idara hiyo ni kuelekea kwenye teknolojia zaidi na juhudi za makusudi zimekuwa zikiendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha hilo linafanikiwa. Ameeleza kuwa licha ya baadhi ya changamoto zilizopo katika idara hiyo ambazo zinaendelea kupatiwa ufumbuzi, suala la mafunzo kwa wafanyakazi wake limepewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Ameongeza kuwa idara ya uhamiaji ni idara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo itaendelea kufanya kazi zake kwa mashirikiano ya pamoja katika maeneo yote ya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyopo Tanzania bara na Zanzibar. Kamishna Jenerali huyo wa uhamiaji amemhakikishia Dr. Shein kuwa idara hiyo itaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano na vikosi vyote vya ulinzi na usalama nchini Tanzania kwa kutambua umuhimu huo katika kufikia lengo walilojiwekea katika utendaji wao wa kazi. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.